Kwa heshima tele tunamkaribisha tena mchungaji kwa neno la Mungu na tunasikia mtumishi Rafael atahubiri neno.
Tunakushukuru Bwana Yesu ambao unatupatia muda mzuri tena ya kukaa nyumbani mwako. Ya kama Daudi ambaye amesema, nimefurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Tuko humu, tuko tunatazama uzuri wako, zaidi ya yote tuko tunasikia utasema nini nasi tena asubuhi ya leo. Ndio maana tunaombea mtumishi wako ambaye utasema ndani yake. Bwana, sema tena ndani nasi, tuko hapa, fungua sikio yetu ya tatu, neno lako lipate nafasi ndani yetu, itusaidie, ituimarishe. Ya nyimbo za wokovu zinasema maneno yako ni dawa, chakula na nguvu ya kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Sema ndani yake tena kusudi maneno yako ituimarishe katika hiyo safari yetu, hata iwe kila leo chakula ya kumiri na kutuimarisha. Tunafunga kila uweza wa giza na mipango za shetani kwa jina lako Yesu Kristo, bali tunaacha Roho Mtakatifu aliye mwalimu mkubwa atumike pamoja naye. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amina.
Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Nawatakia tena asubuhi njema na Mungu awabariki. Salimia aliye pembeni, mwambie wewe msikilizaji wa neno na mtendaji kabisa. Kwa Kiswahili kingine tunasema kuishi neno kabisa. Tutajikaza tusikie na tuishi neno la Mungu. Nasikia kufurahi sana wakati niko nawaona kila siku mnakuja kwa wingi kusikiliza maneno, ninaona mnafurahi, naona sura zenu zikitabasamu tunapolichambua neno. Lakini ulizo yangu kubwa ni kwamba hivi tunaona tunafurahi, na ndivyo tuna interiorize, na ndivyo tunaingiza yale maneno katika maisha yetu. Mungu awasaidie msikie na muishi pia. Tungali katika lile somo letu juu ya nyumba ya Bwana, na bado hatujaacha, tungali tu pale pale. Wapendwa, jana tulikuwa kwenye daraka ya 4 ambayo inasema kwamba wakati Mungu anapotukumbuka na kututendea mema, kutupa uzima, afya, kutupa maisha na uhai, tukumbuke kwamba ni daraka yetu kumfanyia mahala pa kuabudiwa, mahala patakatifu, kumjengea madhabahu, kumjengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mkaguo itakuwa ni ya habari ambazo nilimaliza nazo jana, ambayo inasema jambo iliyomsukuma Daudi kwamba amjengee Bwana mahali pa kuabudiwa. Nilimalizia na ile ya pili nikasema kwamba alisukumwa wakati alitafakari maisha yake ya juzi na jana. Alipojiangalia leo yake akaona iko na deni kubwa ya kufanya kitu mbele ya Mungu, monument inoubliable yenye ajapokuwa hayuko tena itakuwa iko inasema. Na alijiuliza inaweza kuwa ni nini? Akaona ni vizuri atekeleze ndoto za ujana wake, za nyimbo alizokuwa akiziimba juu ya nyumba ya Bwana, kufanya kitu ambayo wengine walisahau kufanya. Wengine walirizika na kutosheka na hema ya mapazia, lakini yeye akasema ndakujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Usiku nilitafakari, niliona Yakobo Katika ukimbizi ya kukimbia ndugu yake, katika woga mkubwa analala mahala fulani, lakini kumbe alilala pembeni ya Mungu na hakuelewa. Amjambo. Niliwakumbusha, niliwaambia kitu ya kwanza mtakuwa mnafanya sasa mnafika nyumba ya Mungu ni kutafuta kwanza uso wake, kukutanana na yeye kwanza mle nyumbani mwake. Siyapoteza lengo, lakini nilichekwa na Yakobo. Anaona ngazi inashuka, malaika wanapanda na wanashuka, na kwa mwisho anasisimuka, anasema, ah, kumbe Mungu yuko hapa na sikujua. Na conclusion yake anasema, ukinifanikisha kule niendako, ndakujengea madhabahu hapa. Haleluya. Nasema haleluya. Daudi anasema kitu ambacho nitakifanya, nitamfanyia Mungu nyumba. Mwenye alinitoa nyuma ya kondoo, mshenzi mie muhuni, nisiyejua kama be na a ni ba. Mnaelewa ile Kiswahili? Ni kusema agramatoi, asiyejua kusoma wala kuandika. Niongoze watu sawa na hawa wasomi, watu wa akili za juu. Kunini yangu mie Daudi, buzuri mrefu, kujulikana, kupendwa na nani? Nani kanisemea? Nani kanitetea? Nikazaliwa mjamaa ya wapi? Mimi mwenye mama yangu alinichukua katika hatia, mtoto wa funza mie, wa mimba haramu, nyuma ya kondoo. Isitoshe akajumlisha uadui aliyokuwa nao Daudi. Baada ya kushinda Goliati, kumbuka magumu aliyoyapata. Shukrani ya punda kwake ikakuwa teke. Isitoshe, wakati amemsaidia kwa njia ya nyimbo zake, mapepo yamemtoka Sauli juu ya kuimba. Malipo aliyompa ni kumpiga mshale, ni kumuwinda. Wapendwa, kweli Mungu ni Mungu. Ile ninawaambia ni kweli. Mungu egale tu Mungu. Hakuwake na majina, hana photocopy. Iko imiwapo, iko tu, habadilikaki, iko tu vile alivyo. Salimia aliye pembeni, mwambie jihadhari tu na dhambi. Ndio. Ni kweli nasikia kama watu wanaogopa, wanasema blocage, wanamletea unabii, kuna vizuio, kuna blocage, kuna hiki, kuna kile. Hapana bwana. Sikatai blocage zinaweza kuwa, lakini devoir yetu ni kujiabstenir mbele ya dhambi, ni kujizuiza. Sababu bakandike, bakandule, bafulame, bafulamuke, baende Kindu, barudie Kisangani, baloge, balogolole. Kama kuna neno nyuma yangu, lazima Mungu iko analisindikiza. Halijatimia, hayarudia bado, mpaka litakapotimia anarudi. Ambia aliye pembeni, tulia tu nyumba ya Bwana, muda wako upo, tulia. Usione Mwira anahubiri leo anaangara, usifikiri kwamba hakuchuya juzi na jana. Sasa watu wengi wanatamani uniinue kama vile Daudi, unikumbuke sawa Daudi. Tembelea Daudi umuulize kwanza mapito gani uliyapita ili ufikie kilele hiki. Usifurahie maisha ya mtu. Sasa unaingia nyumba ya Bwana, unasikia watu wanashuhudia, Mungu amenifanyia hiki, Mungu amenitendea hiki. Mkaribie muulize, ulipitia njia gani? Juzi na jana yako ilikuwa namna gani? Sasa Daudi akakumbuka juzi na jana yake.
Ce soir. Yenye nafanya ni yenye vinahusu madhabahu. Ndajifanyia kumbukumbu la milele. Ulishaona kwenye mtu anapata hata bwanui na babu pe utaishi tena eh? Nilisikia kama nipatie ile historia kidogo mbele nisome Biblia hapa. Si kwa bure Daudi alijenga. Alijumulisha vitu yote, aliona finale ya shukrani yangu, mwisho ya shukrani yangu ni kufanyia Mungu nyumba. Mpaka wanamwambia hivi, ndakupatia bibi Sauli. Anamwambia ndakupa bibi. Kumbe mlikuwa njama ya kutaka amuoe Daudi. Hamjambo. Yeye alikuwa na intention, ndamuomba dote yenye habayaomba. Juu Biblia inasema hatuna oga kulisema. Mpaka anaambia watu wengine, mumsihi Daudi, muonyeshe kwamba mtu akioea mfalme anapata bahati. Na marafiki ya Daudi wakamwambia, quelle chance petit David ignorant. Oui. Mfalme hakusihi muoe. Na Daudi naye mwenyewe akakumbuka, na ni kweli. Bali niambia akasema ataoa Goliati, mfalme anaweza kupatia fie wake. Mungu ndiye anatuoneaka. Kwa wengine tunatomora macho, kumbe mle ndani ni kado empoisonné. Lakini Mungu ndio macho yetu. Daudi sali kuyaka, banamwambia dote utanipatia. Uende kukata gomvi 100 za wanaume uniletee. Atakula. Mbona mnanyamaza simjibie? Atafuga. Atauzisha. Mlikuwa njama. Akish tena na oblige ulete za Wafilisti. Sababu alielewa ni shujaa watamua. Lakini mimi nakwambia kitu moja. Usiwe desi kusema blocage ndio wanaleta unabii. Inafaa utegemee aliye ndani yako. Ujielewe wewe ni nani na ni nini iko mbele yako. Mungu amesema nini juu yako? Mwanadamu amesema, lakini Mungu naye alisema nini? Daudi aliuliza Mungu, Mungu anamwambia wende, niko pamoja na wewe. Akaambia masoda, mnisindikize, mimi naenda kudebrouiller dote. Na akawaelezea dote anaenda débrouiller. Sawa, nafika kwa Wafilisti, anaua, salifika 100, jeshi kamwambia turudie, akamwambia tutafanya fois deux. Aliniomba 100, ndamwelea 200. Sasa hivi vyote Daudi salikuwa iko na vitafakari. Biblia inasema wazi, alipokuwa akiketi kitini mwake, anaikala mwake, akawaza mimi ni nani? Geukia aliyemuulize wewe ni nani? Unajijua? Mimi ni nani? Isitoshe, fils aîné wa mtu akuinukie, utapondokea wapi? Mtoto mlitoa mtumwa ageuke adui yako. Haitakuwa ajabu hii. Bakupake mafuta wewe peke wanze elewa Mungu amesema Daudi ni mfalme, mimi anakurudisha tena kukondoo. Kwa hizi baraza za leo sasa mimi nataka sema vigumu. Haiko ajabu hii. Mimi namjua mchungaji mmoja akamwita mtumishi wake akamwambia, mimi naona kama muda wangu wa kupumzika unakaribia, lakini tutaomba Mungu pamoja na wewe tuanze ona Mungu anaweza kutayarisha kazi yake namna gani. Sasa ule mzee wake wa kanisa akamjibia, baba mchungaji, ulichelewa. Mimi Mungu kanifunulia kwamba muhula wako uliisha tangu mwaka juzi.
Na akaniambia ni mimi nitaongoza badala yako. Hiyo ninakwambia ni historia niliishi peke kwa masikio yangu na kuiona, sio kwamba tuachie pale.
Daudi wakampaka mafuta na akarudia nyuma ya kondoo. Sasa alimaliza kumpaka mafuta ya Samueli, hakuna maua ya felicitation. Ba grand frère hakuna alimwambia
Uishi oime uishi.
hakuna. Mnazania Daudi ni mtu ovyo wewe. Mbona mnanyamaza?
Mimi nawapatia devoir mwende soma Biblia walimpaka mafuta mara ngapi? Mwende soma Biblia yako, mimi sitakwambia soma na wewe mara ngapi? Lakini kiburi inanyamaza tu, na konsome, anaelewa siku ya Mungu itafikaka tu.
Vita si vita, magumu si magumu, sijui nini na nini. Siku moja Biblia inaniambia Daudi Absalomu anamfuata, mara anapanda mlima, ni sabili anapata ufunuo, akasema nikiombea huyu kijana, nimefunga, nimeomba, hakuna mwingine aliye nyuma. Kisha akakumbuka conseiller technique wa Absalom ni Ahitofeli. Anapanda mlima anasema kama mafuta ilimwaga juu ya kichwa changu na ilaani shauri ya Ahitofeli. Kuko periode, achana na maadui, shambulia rafiki na washauri wa maadui, maana adui yule ana nguvu zingine zitokazo kati ya marafiki. Marafiki wakashindwa naye atashindwa. Haya yote Daudi akakumbuka, mimi ni nani?
Salimia aliye pembeni, mwambie uko na deni. Niambie na mimi. Mbona iko sawa na nyamaza? Mtingize tu mwambie uko na deni. Nani anakataa tie kidole? Nani anakataa? Tuko na deni ya kufanyia Mungu madhabahu, ya kujengea Mungu, ya kupamba nyumba yake, ya kusilibula mumu wake. Sio maembe.
Mbona mko mnaitika?
Mbele nisome Biblia na kuonyesha kama uko na deni. Tajiri mmoja yuko juu ya ghorofa. Sasa alipokuwa akiangalia chini, akaona maskini iko kwenye alala yake, iko anakamata kwa chakula. Mwanielewa? Sasa yule tajiri akasema, sifa kwako Mungu sababu kunifaa maskini, siku yake tena juu ya yalala upewe sifa. Sasa mwenye kulokota yule ya alala alipokuwa anamaliza kukamata vyakula yake yule ya alala, mnanielewa basi? Akaona mwenda wazimu barabara havai. Sasa yeye akasema, sifa kwako Mungu, sababu mimi si mwenda wazimu, hata kama mimi ni maskini, lakini umenisaidia, akili zangu zote zipo timamu, mimi siko mwenda wazimu.
Esi unaelewa kwenye mimi naelekea wapi?
Sasa filosofia inasema mwenda wazimu hakwake mwenda wazimu saa zote. Ameyasoma vile? Fou hakwake fou saa zote. Saa nyingine sasa fou naye havale manguo yake, akaona wanaleta mtu kulankare hospitali. Sasa fou naye akasema, Mungu, hata kama niko mwenda wazimu na sigonjwa wake. Hapa nimebaki hospitali. Mimi natembea yangu na mimi narudia.
Waelewa basi? Mko mnaelewa kwa mimi naelekea?
Asante kama unaelewa.
Sasa mwenye kulankare naye angalia anasema. Sasa yeye sasa walimpitisha wakambeba msale. Msale walimtia hapo ni pembeni ya soins intensifs. Akaona wenzake wako na oksijeni mapua. Mbona mnanyamaza? Sasa akasema sifa kwako Mungu.
Juu mimi unanipa neema ya kuingia msale bila toka mswe.
Sikuseme amina basi kama unakubali. Sasa mwenyiko mswe
Akaangalia pembeni akaona mwenzake wanamfunika sura. Maana yake historia ikafanya nini? Kabisa. Sasa yeye mara iko na vile akasema moyo yake, asante Mungu sababu si kufa. Ninaamini kwamba utafanya nini? Utanitoa tu hapa. Sasa nani mwenye hashukuru sasa? Munijilie mabale wote mimi nataja, nani mwenye hakushukuru?
Mwache tusikie mama Jibi. Uliza liepe ulishakufa. Semeni amina. Kila mtu iko na deni, keporte maisha yako na niveau yenye uko wako, uko na deni ya kuambia Mungu asanti. Tusome Biblia, neno la Mungu, kusudi wenye wataenda kazini wasikie kwenye tutaenda leo. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura 22 aya 3 mpaka ya 4, kuruka ya 14. Nitafurahi mtu mmoja na yasome pamoja na mimi. Mambo ya Nyakati ya Kwanza, Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura zake 22, tunaona aya yake ya 3 mpaka ya 4, kisha kuruka ya 14. Mwenye amepata atusomee kwa jina la Yesu.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Daudi akaweka akiba tele ya chuma kwa misumari ya tanabe za malango na kwa mafungo na ya shaba, akiba tele isiyo na uzani na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Maruka 13.
Haumalizi. Nilisema 3 mpaka 4. Ushafika 4?
Tunasoma mstari wa 4 kwa jina la Yesu.
Kwanza fika 5. Ndiyo.
Ndio. Tunasoma 4 mpaka 5.
Ndiyo.
Na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote.
Sulemani kabisa. Nzuri mno, yenye sifa na fahari nchi zote.
Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba.
Kwa hiyo mimi akiba. Basi Daudi
Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa.
kabla hajafa. 14.
Tunaruka mstari wa 14.
Ndiyo.
Basi sasa tazama, katika shida yangu, shida yangu
Tazama katika, anasema katika raha yangu, unijibie, katika raha, katika furaha, katika amani, katika shida ya nalifanya nini?
hapana, shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta 1,000 za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani.
Ndiyo. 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 Kwa vile miti
Kwa vile zilivyo tele miti tena na mawe nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza.
ndiyo. Nawe
Ni neno la Bwana.
geukia nikwambie, nawe utaongeza. Tuketi. Mungu awabariki. Nikingali katika ile daraka ya 4, siyaingia kwa ya 5 bado, nikingali katika ile daraka ya 4. Kujengea Bwana haidai utajiri au maskini, lakini inadai moyo wa shukrani. Détrompez-vous kusema tuko wakati mubaya, tuko vitu vya hatuwezi fanya. Hizi siku toa inapanda, hii siku vitu vinageuka, hii siku sina kazi, hii siku nina kazi. Hapana. Amen. Nasema amen. Daudi anasema hivi, kwa vile Mungu umenizuia nisikujengee, lakini mimi nashukuru tu mimi ndio initiateur wa projet. Na uko na haki kunizuia. Sasa Mungu akamwambia, umemwanga damu mingi wewe. Ujimagine anabeba dote ya namna ile. Unawaza ile ni vyepesi ile.
Nitakupatia shauri mbele niendelee. Leo yako uitunze vizuri, isikuzuie kukesha. Tunza leo yako vizuri. Amen. Attention na kusavourer zambi. Il ne faut pas faire le péché comme tu respires. Utaokoka leo ni kweli na Mungu atakusamehe, mais conséquence, matokeo ipo. Amen. Msamaha ni kitu kimoja, lakini matokeo ni kitu kingine. Mungu akamwambia Daudi, vyenye umefanya ni vya ajabu, ninafurahia vyenye umenitendea na vyenye umewaza, lakini chance moja mimi nakureserve, mtu atatoka katika tumbo yako ndiye atanijengea, lakini wewe usiguse. Daudi alikuwa na moyo wa ajabu. Hata hivyo anainama anasema, naamini neno lako, sitagusa na tasiguse, ndatoa tu na ndafanya tu, ndafanya tu. Haleluya! Kitu inayojenga moyo wangu ndiyo hii. Daudi alikuwa msemaji na mtendaji, alikuwa anataka na anafanya. Haleluya! Sasa anasema hivi, anakusanya watu, anawaambia jambo hili sisi sote linatuelekea, maana nyumba tutakayoijenga, ulisoma namna gani? Si kwa mwanadamu, bali ni kwa Mungu wetu. Sababu ya ile itakuwa nzuri, nukta na mkato ya fahari. Fahari maana yake kusema nini? Ya kimaridadi katika nchi ngapi? Zote. Hata watu waamini wasipoamini, hata mpagani, hata Mkristu, hata Muislamu anaelewa kwamba Yerusalemu ni makao ya Mungu. Anaelewa Sayuni ni makao ya Mungu. Amen. Nini imefanya Sayuni Yerusalemu kujulikana? Ni nyumba aliyojenga Daudi. Nilikwambia sio milima yake, nilikwambia sio vile imejengwa, lakini ile jina ya Mungu kuwa pale. Wana wa Salemu, tukitaka hii Goma tunaweza kuikorije kwa nyumba ya fahari nzuri kupita ye, tunaweza kumjengea Baba. Ambia aliye pembeni, tunaweza tukitaka. Wangapi wananiunga mkono watie vidole yule? Na mimi ninakubali, tunaweza. Amen. Kisha Daudi anasema hivi, vitu yenye nafanya naweka akiba. Akiba épargne. Mnaelewa akiba kabisa? Ndafanya akiba. Kwa Kiswahili yenyewe kabla sijafa. Haleluya. Ninataka niambie mtu aliyeingia, hii ndio wakati yetu. Sababu Mungu ametupa ile uzima na ile uhai na ile neema ya kuokoka. Hii ndio wakati wetu ya kumfanyia Baba kitu kabla hatujafa. Sababu tutake tusotaka tutakufa. Na mimi ndakufa. Na nyinyi mtakufa. Lakini lote usiku kama sitakufa na nyakuliwa. Sinawezekana. Nini? Hamjambo. Nasema hamjambo. Aha. Kitu iliyonishangaza mimi nafuata mbele niingie kunukta ya kufuata ni hii. Daudi akaambia watu, akawakusanya akawaambia, katika shida yangu niliwekea Bwana akiba. Kumbe ile siku Daudi alikuwa iko ananyamaza. Niko kwa aya 14. Katika shida yangu, kwa Kiswahili kingine, katika ukosefu wangu, katika umaskini wangu, katika kuonewa kwangu, nilikuwa na projet ya siri, nilikuwa discreet, nilikuwa nikiwekea Bwana akiba. Uliza ndio ukachunga utajirike. Mwambie ile unasahau kufanya ndio funguo ya ile utajiri. Mwambie hivi. Kwani kwa sasa sipati mtu hapa? Hamjambo. Uliza ndio ukachunga utajirike.
Mungu asaidie kanisa ya Salem. Siku ya ngapi ile tulianza? Siku ya pili nilisikia baba mchungaji anasema tembo wetu, ikakuwa kode kwangu, mimi sikuelewa. Siku ya tatu nikasikia tembo wetu. Tembo wenu ndio nini? Ule mwenye mwananiexclure amo. Na niliwaambia kama kwetu kubushi ukipita kwa wako wanachinja na wewe lazima wakupatie china mavazi. Tembo wenu mwenye Mungu unaficha ndio tembo gani? Ni kwa sababu mnamjua ndio maana mnaanza cheki. Tembo wenu ndio nini? Sasa jana ndio nikauliza, ule mwenye wako anasema tembo ni mtu? Ni nini tembo? Elephant. Ndio vile. Nikakumbuka labda nilikuwa nakaribia park. Ndio waliniambia tembo ndio nini? Ndio nikaelewa. Sababu niliketi niliuliza, mniambie tembo wenu ndio nini? Mwenye nasikia baba mchungaji anasema. Sasa na mimi nikasema haiko tena tembo wenu. Kumbe na mimi nasema tembo wenu. Ndio niko kweli na mimi. Ndio na mimi hamtaniimba. Salimia yeye ndio pamoja na mimi tutaweza tembo wetu. Simseme amina. Mungu moya tutamweza. Haleluya. Daudi akasema qu'il pleuve qu'il neige, tutamfanyia Mungu kitu mpaka watu waelewe ya kwamba tuna Mungu duniani. Haleluya. Nyumba yetu tutajengea Mungu. Daudi akasema yote itakuwa ina reflete. Kama nasema kureflete hae, yote itakuwa inadhihirisha, inaonyesha utukufu wa Baba. Mwenye atapita tu hii nyumba yote itasema sisi ni wanani. Itaonyesha picha ya mwenye hii nyumba, itaonyesha picha ya mwenye hii nyumba, picha ya wenye wanaabudu ndani. Ambia aliye pembeni, vile ndio tutafanya hapa, lazima. Haleluya. Nasema haleluya. Unajua juu ya nini sisi wa Kristo tunawezaka? Unajua juu ya nini tunawezaka? Sababu kuko aliye ndani yetu aliye mkuu kuliko duniani. Na tukisema anasema pamoja na sisi. Tukipanga anapanga pamoja na sisi. Si tunaumaka ndani ya hewa. Haleluya. Mvide si tunatoshaka hapo kitu. Ambia aliye pembeni tutaabudu pale kwenye tembo. Tutaabudu pale. Kabla hatujafa, ni vile Biblia inasema. Na katika shida, haleluya. Nani alienda kwa masomo? Calcul mental. Nyi wote mtajibia mara moja. 1 plus 1 égale combien? Kumbe mlisomaka. Mnaelewa mimi nasema? Moja yangu na moja yako itageuka ngapi? Udhaifu yangu na udhaifu yako ikiingia pamoja, iko soko muwili. Nilifikiri itakuwa udhaifu please please. Sababu ni udhaifu anaongeza udhaifu, itakuwa udhaifu please please. Udhaifu yangu na yako ikiingia pamoja, nani alishakatambuka bunywengelele inabeba mangala nyie? Moja inabulula huku, unazania sema natashindwa, mwingine inabulula huku. Moja akaenda agoshe, mwenzake anaenda adroite, kumbe wanaipengula mara moja. Na wako wanaenda pole pole. Hata uende urudi utakutana haiko kwenye ulibaacha, njoo kwenye utawakuta. Na panzi atake asipotaka, kwa mwisho watamfikisha wapi? Katika shimo na watamkula. Tembo tutamuweza, maana udhaifu yangu na yako itageuka nguvu. Hakuna wa kutudesekilibre. Sikia mbele niendelee ndani ya Biblia. Daudi amenisaidia. Angeliona burefu ya Goliath na bunene ya Goliath angelishindwa. Kwa nini majeshi ya Israeli ilishindwa na Goliath? Baliona burefu yake. Kila ulipopambazuka, Biblia inasema Goliath alikuwa analamuka sana, jinyorosha. Wanasema akifanya mguu hivyo tu, wanaona sasa inataka rekipere. Gymnastique asubuhi ananyosha hivi. Wote wanasema tunakufa. Na hayasemi. Sasa akisema anawaambia, nani aliye na Mungu aje hapa?
Iko amplifié, sasa inabaingia mu masikio, banakinwa. Kila mtu anaambia mwenzake, shutama wewe, shutama. Utatuuisha, utatuuisha. Ni kwa sababu waliona urefu na unene ya Goliathi. Ninampenda Daudi, akategemea kitu anaitaka neno. Daudi alikuwa wa pekee, alikalikile aliyenisaidia kuwa dubu na simba. Goliati huyu ni sawasawa na dubu na simba. Soma Biblia yako katika Samueli na katika Zaburi, sitakupatia, tafuta. Daudi anasema, Baba Mungu nakushukuru maana vidole vyangu umevifundisha hata vita. Asema hii makucha yangu ulifundisha. Haleluya. Nasema haleluya. Kuko kitu tunaita determination. Kuko kitu tunaita uamuzi, kujidetermine. Haleluya. Sasa hii determination ndio ilikuwa ndani ya Daudi, akaelewa tutajenga yenye habiyakuwaka, hata sima tutatia sima yenye wengine hawayatiaka, choka tutatia choka yenye wengine hawayatiaka. Soma historia mzuri. Warumi kama wako matajiri leo ni sababu ya kubomola hekalu ya Yerusalemu, sababu hata ile dhahabu yenyewe ilibatajirisha. Mwaelewa basi? Sababu ilikuwa hekalu moja yenye haijakuwaka. Mungu akupe neema. Ambia nipe brike yako isikose kunyumba ya Mungu, hata umaskini yae. Hata umaskini yae. Uko na jiarrange bakileta sasa. Baki mtu akasimama huko anasema mimi natoa sake 100. Ne soyez pas intimidés. Bakiuliza nani mwingine atakuwa wa pili, simama na ujasiri unasema na mimi natia moya, na unanazalize moya. Basi unafikiri wewe kwa anafanyia? Anafanyia bibi yake na watoto yake. Unafikiri ni wewe? Na wewe fanyie. Daudi anasema katika shida yangu, mumateso yangu, mukrize yangu, mukosefu yangu, nilijikaza kumfanyia Mungu akiba. Ambia bibi, kwa nini uko unatia umaskini mbele wewe? Sasa nasema tendo. Je, nini ukatia umaskini mbele? Hamjambo. Nasema hamjambo. Mimi nilizaliwaka siku gani? Mumwangu muko karo. Haushangali. Siku gani nimekanyaga ku karo mie Mwira? Mimi siwezi kukuogopa. Mimi naweza kulipia tiketi toka Goma, ndakufikisha Bukavu, ndakushusha kwetu Ngweshe. Nikuonyeshe kwenye nilizaliwa. Manyasi naanzia chini na kwenda juu. Yaani moto ingelikamata nyumba hakuna kuzimisha. Nilikuwa nalala mumutara. Bushiro. Kiswahili unaita murago. Mtu akikuja huku ngambo ya kichwa angenibulula. Angekuja ngambo ya mikono angenibulula. Lakini juu ya nyumba ya baba, tangu na mimi nilikumbuka Yesu anakuwaka kuingia nyumba yake, amebadilisha maisha. Ukibrandia umaskini mbele ya nyumba ya baba utakufa ulo ulo. Lazima jifunze kwa Daudi, katika shida yangu nilikuwekea akiba Mungu. Unafikiri hiyo ni nyepesi? Haleluya. Nasema haleluya. Ni nini ilisaidia Daudi kuelewa kwamba katika umaskini wangu nilikuwekea akiba? Ni sababu alielewa kitu nitafanyia baba ni kitu cha heshima. Nilisoma maandiko matakatifu iliniambia hata nyumba ilipokuwa ikijengwa, Daudi alimwagizaka Sulemani akamwambia, mwanangu, kusiwe fujo hata kwa ile msingi ya ile nyumba. Unasikia? Kusiwe mwiko isili hama. C'est écrit dans la Bible. Isilie heshima ya yeye. Ambia nipe tuheshimie nyumba ya Mungu kuliko vyote. Ndiyo. Tuheshimie nyumba ya Mungu kuliko vyote.
Iko sawa unaniuliza. Wafalme wa Kwanza 6:7. Soma haraka.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza 6:7.
Kabisa.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na nyumba ilipokuwa ikijengwa,
Na nyumba ilipokuwa ikijengwa,
ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni,
chimboni, ngoja, ikajengwa kwa nini? Maliza. Mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, mkaye hekalu. Daudi alireserve heshima ya ajabu. Nikumshie tena aliye pembeni, mwambie tunza mguu wako ingiapo nyumbani mwa Bwana. Niwaambia shibe tulizaliwa kule kubakuli ya pili kuingia mkanisa, miguu isifanye nini? Isilie. Sasa tunaenda fasi ya heshima. Daudi akasema ile nyumba mwanangu, chonga majiwe kule kwa kukalie. Hauyamaliza ile mimi natafuta. Soma.
wala nyundo
Nyundo njoo nini? Kabisa.
wala shoka
Wala chuma wende ninajua niko wala chuma chochote
wala chombo cha chuma chochote.
kabisa.
Sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba.
Nyumba. Amen.
Amen.
Heshima ya pekee. Amen. Heshima ya nisomee Zaburi ya 117 na sorry, Zaburi ya 137. Uangalie aya yake ya 5 mpaka ya 6. Tuko tunaona vyenye vilisukuma hawa wapendwa kujenga nyumba ya kifahari namna hii. Upendo wa pekee. Twende.
Unasoma Zaburi ya 137 aya ya 7 na ya 8.
Ndiyo. Na ya 8.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ya 6 nilisema aya ya 5 na ya 6.
Aya ya 5 na ya 6 tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ee Yerusalemu,
E Yerusalemu, nikikusahau wewe
nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau.
na usahau. Hakuna mwenye anafungula Biblia ingine. Mnisaidie, hakuna mwenye anafungula Biblia ingine. Ayo haiandike na usahau, lakini ayo inaandika na ukauke. E Yerusalemu, nikikusahau wewe. Ni sawa vile tuseme nyumba ya baba, nikikusahau wewe, mkono yangu ya kuume maliza ifanye nini? Ikauke. Ile ndio tunaita kiapo. Haleluya.
Amen.
Kiapo. Hauyamaliza baba, ulimi wangu
6. Ulimi wangu na
ugandamane kwenye kakaa la mdomo wako kabisa, nisipokukumbuka
ugandamane na kakaa la kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu.
ya furaha yangu iliyokuwa amina.
Amina.
Na niko na Kiswahili nyingine atusamee, asikie kama kuna mabadiliko. Hakuna. Kiswahili ile Kiswahili unaletaka au kuileta inasemaje? Haiongezi.
Tuanze na 6.
Ndiyo. Soma tu 5 na 6.
Ee Yerusalemu, kama nikikusahau, mkono wangu wa kuume ukauke, ulimi
Ee Yerusalemu, kama nikikusahau Bwana, ngoja baba, ile ni kiapo ya kusema nisipofurahia nyumba ya Bwana. Sasa akisema Yerusalemu anasema hekalu. Kama sikufurahie ni paralize. Paralize ifanye nini? Mnasikia namna gani wanawekea nyumba ya Mungu agano? Namna gani wanaivalorize? Ulimi wangu
wangu ukwe mzito,
niwe bubu
kama nisipokumbuka wewe, ee Yerusalemu, nisipofurahia kuliko
wewe Yerusalemu, Amina.
Amen.
Mungu awasaidie. Mungu awasaidie kanisa. Ni nini itakusaidia kufanya kitu nyumbani mwa Mungu? Naenda kwa hatua ya kufuata. Ni nini inaweza saidia Wakristo ile ikiwa vitu yote ni automatic? Ni nini? Moja ni upendo kwa nyumba ya Baba. Amen. Nasema nini? Upendo. Zaburi ya 122 aya ya 6 mpaka ya 9. Nasoma na mimi katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 122 aya ya 6 mpaka ya 9. Utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mema. Niliwaambia kama haupendi nyumba ya Mungu na ubarikiwe ndani ya nyumba ya Mungu. Mwana mwitiki, unaingia kama hii kanisa na manoze na utarudia na manoze. Unaingia kama na masemi masemi na masemi itakusindikiza. Unaingia kama unaipenda na upendo wa Baba utakusindikiza. Unaingia mkanisa yenye haupende tena wachungaji, makuhani, wazee, usitazamie baraka. Wengine watabarikiwa mule, watafanikiwa mule, wewe utabakia vile vile. Unataka unyonye baraka za nyumba ya Baba. Amen. Kitu utakachokifanya uipende. Ukisali fasi nyingine usikie hauzoei tena. Nani anakuwa vile mwenyewe? Usitie kidole, unajijua. Mlishakia zamani. Mungu awabariki. Sasa ukianza kutana baba mchungaji pamoja na makuhani hao, tukiwa na Wakristo wanazoea haizuru wapi? Mwelewa hatuna kitu. Mulugha ya mama wanasema kuku ikizoea kulala nje haiko tena kuku. Inakuwa nini kama wewe ni bushi? Ni kware. Lazima tuwe na Wakristo penye kama bako Burenga, bako Kutere, bako Msafari, balote Salem. Paske Salem inalala mioyo yao. Bakija kanisa ingine hata baabudu, bako wanasikia bako distrait kidogo. Wanasema hivi kwetu wanaanza abudu hivi. Hivi kwetu ilishakuwa hivi. Asikie nostalgie, asikie ukiwa, asikie hazoei. Haleluya. Sasa Daudi anasema pale penye wanakupendaka wafanikiwe wewe nyumba ya Baba. Na kokote nitakakopita nitakutakia mema. Haleluya. Ndabambia vitu vyenye vinanijengaka na ninajua kwa kweli iko sana sitanenepa tena. Antuka iko sa ile projet moya haitakuwaka. Niko na Wakristo usemi yao yenyewe kama imeninenepesha. Bakisema kanisa, ukiuliza Mkristo wa ile kanisa mimi naongoza, ukimuuliza unaenda wapi, anakwambia mimi naenda mkanisa yetu. Kwani kwa sababu muelewe. Mzee, mimi siseme mimi naenda mu kanisa. Mimi nasema tunaenda mkanisa yetu. Amen. Ambia yeye mimi naona sema hai. Huko anasema ile kanisa yetu. Si vile tulisema juzi. Sema ile kanisa yetu. Kiswahili ya pili inaninenepesha kiroho. Wakinikuta mjia wananisalimiaka, jambo mchungaji wangu. Inasema kumbe mimi ndio kwa mchungaji wako. Si Bwana Yesu asifiwe basi. Hapana jambo mchungaji. Ukimuuliza mchungaji iko hapa, hawezi maliza na hakuulize mchungaji. Yeye atatia mchungaji atatia ile adjectif qualificatif. Mchungaji
Wetu wangu. Ninasemaka wangu. Mubakie pale. Msosi alimwambia jana nyinyi fimbo. Nikasema uko na yako na mimi niko na yako kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yenye mimi natafuta, kama hatuna upendo hatutaweza tembo. Inaomba watu wafurahie kwanza Salem. Baanze sikia kwamba hii nyumba hatuipendi hii tena. Inaomba tufanyie mambo vitu vingine vingine. Inaomba tuwe nafasi moja yenye watu watakuwa wanapita wajue ya kwamba tunakuwa watu tuko na tunaishi. Tu yale person benye bako me haba existe. Benye bina justifiaka existence selon la philosophie ni matendo yenye watu wanafanya ndio ina justifie ke hawa watu wanaishi. Haleluya. Kuko kitu nimegundua hizi siku, wa Pentecost wanatomboka kweli. Ile mimi nawaambia kweli, ile mimi nawaambia, pita Bukavu leo utashangaa. Mimi nasema bongo mchungaji, makanisa zetu zote karibuni bako wanabadilisha sura. Fika Bagira leo utafurahi. Ndio. Hakuna mwalipita tena Bagira. Hakuna mwalipita te kidole. Uliona nini? Ya ovyo. Ya kweli. Amen. Wanasema hii missionari wametujengea, wamefanya vizuri, ibakie pale sawa kumbukumbu. Juu missionari apendake kwa mali yake, ibakie pale atalia na anaweza kupika krizi, ibakie pale. Lakini lazima tuonyeshe kama bila missionari, bila Norvège nous pouvons. Haleluya. Bila mzungu, bila nchi nyingine tunaweza. Pita Simiri na leo kwa mchungaji nabii bako kunivo ya tatu. Utashangaa. Ni kusema habalume bachimimilio mwisu. Ni kusema wanaume wanalamula licho, hakuna kulia. Kukauka sa mkekea moba. Wanasema lazima tuonyeshe watu ya kwamba Bapolo tuko na kitu na tunaweza. Amen. Ambia ile pembeni shida yetu ndio tungali tunabakia. Amen. Si amalizi pita Ararati. Mungu pale pembeni ya Matelde. Wale ni watu wako wanafanya utashangaa. Ule ni wa Karmeli. Muulize Karmeli pale kwa Bugena. Baliuza ile viwanja yote pale pembeni. Na walisema hivi na ni Karmeli, lazima na iwe mo Karmeli. Mwenyiko chini na yule atakuwa naona gisi msalaba wa Yesu unapepea hapa. Lazima watapigwa kilalo ya kahongea hapa. Batake basipotaka macho yao itaona vile tulifanya. Wapende wasipopenda, uzuri ya nyumba yote kitabakokota, baabudu mle ndani, baangalie ni nini yenye iko mle ndani. Ambia aliye pembeni inawezekana. Mimi ninaiamini. Ninaiamini. Amen. Nasema amen. Mimi nasema tu za Selpa. Ukipita za Sepaki, nisitake msinikule muda utashangaa. Mali tu ya wanani? Ya Wakristo. Jasho ya wamama bauzisha makala. Amen. Bauzisha makala. Haleluya. Penye upendo wa nyumba ya Baba, penye wivu ya nyumba ya Baba. Haleluya. Ukipita kule kwa mchungaji Nabino, yeye sababu alikamata mkopo kukopeki. Sasa ikifika siku ya kurudisha, hata watoto ekodime wanagombeana bahasha avero. Hata mwekonde timaza. Watoto wanasema na mie mwalimu, na mie mwalimu, na mie mwalimu. Ambia ile pembeni ungali nyuma wewe. Ungali nyuma. Ile ndio usilimu yetu ya kiroho ile. Ile ndio usilimuka yetu ile kabisa. Nadhani na wale walituletea injili wakati wako wanapita, wanaona tunafanya, wanaona kama Shirika tuna uwezo ya kuibeba sisi wenyewe. Ile ni kweli, tuna uwezo. Na ukingali kutakuwa mabadiliko. Ilifika wakati mwenye misaada inatoka Makedonia na kanisa zingine inaenda Yerusalemu. Haukumbuki vile? Soma Wakorintho wa kwanza sura 8. Ilitoka vijijini inaenda wapi? Pour vous dire que ingali itafika siku yetu tutababebea misaada kule. Tunaenda kuhubiri injili kule. Kabla sijafa ndababebea kule. Ndakwenda kule na injili. Na mimi nasema bahasha yangu hii mjenge kanisa la Baba. Ni matunda ya kuonyesha kwamba injili mlituletea, hatukuzaliwa visheta. Tulikomana, tuligusa na tumekomaa, tunatenda. Haleluya. Nilisoma Biblia kabla nimalize niendelee kesho. Kunaomba kitu tunaita nia, kuwa na nia nzuri. Haleluya. Kuwa na moyo, nia. Amen. Tusome pale kwenye Mambo ya Nyakati ya kwanza. Nani amepata? Sura 22 aya ya 7. Mambo ya Nyakati ya pili sura 22 aya yake ya 7. Tutafika aya ya 11. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu, lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita kubwa umevifanya. Wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Tazama, utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Sulemani, nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zote. Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye, nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli. Sasa mwanangu, Bwana nawe pamoja nawe, ukafanikiwe na kujenga nyumba ya Mungu wako kama alivyonena kwa habari zako. Ni neno la Bwana. Nia. Amen. Tumalize kuambia aliye pembeni, tuwe na nia nzuri juu ya nyumba ya Mungu. Amen. Tuwe na nia nzuri, decision, determination, une bonne volonté. Kia. Amen. Kuelewa kwamba ni devoir. Sasa tunaingia nyumba ya Mungu, ni devoir yetu. Kuko neno ndasoma kisha tuombe Mungu. Inasema nini? Kama nia ipo. Amen. Mtu hukubaliwa kwa kadiri alivyo nayo, si kwa kadiri ya asivyokuwa nayo. Ambia aliye pembeni, nia yako ni sawasawa na ile ulio nayo, sio ya zaidi ulio nayo. Amen. Msomaji soma kisha tuombe Mungu. Wakorintho wa pili sura 8 aya ya kwanza mpaka ya 5, kisha unaruka ya 12 na baadaye tunaomba Mungu.
Tunasoma Wakorintho wa pili sura 8 aya ya 5.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili sura 8 aya ya kwanza mpaka ya 5, unaruka ya 12. Ruka ya 11 mpaka 12.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tena ndugu zetu,
Tena ndugu zetu
twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
kabisa Ndiyo.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa ziki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao,
Ndiyo, kwa ziki nyingi. Wingi wa nini? Maliza pamoja na mimi. Wa furaha yao na umaskini wao.
furaha yao umaskini wao uliokuwa mwingi
Tena ilikuwa mwingi, ukosefu ya njaa ikawaongezea utajiri wa ukarimu wao.
uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao,
Maana nini sasa? Kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tena
Ile ndio inatafuta ya tano. Tena
walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu,
si kama vile tulivyowatumainia.
bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
Tulia pale kwanza. Salimia aliyepema mie, tujitoe kwanza kwa Bwana. Ndiyo. Yeye ilisurprendre Paulo ni kwamba Makedonia wakajitoa kwanza. Amen. Niulizia aliye pembeni, ulishajitoa? Mwambie kama hujitoa na ndio inakuwa mgumu kutoa, jua hujitoa wewe peke. Kuko kitu Paulo anasema, sawa alijitoa kwanza kwa Bwana. Kuko vyenye walifanya, twende
Na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
na kwetu. Uliza ni pembeni, unapenda baraza yetu? Mbona unashusha sauti ulizana? Muulize unapenda mchungaji na wazee, uliza vile. Mnajua siri nayo ya kutuambia kwamba tungali mioyo ya Wakristo ni kwa jinsi wanajitoa mkanisa yetu tunaongoza. Ile ni siri kubwa. Paulo anasema vyenye vilijenga Makedonia ni vingapi papa? Viwili. Walijitoa kwanza kwa nani? Kwa Mungu aliyewaita na kwa kwetu sisi. Mimi ndio ninasema ni Biblia. Bakajitoa kwa Mungu na kwa nani? Mnajua kuna watu hawaokoka kanisa, ukiwaambia habari za ujenzi wanasema hapo ndio tunachokea. Au yasikia mtu anakuambia vile? Mbona mnanyamaza? Au yasikia anasema vile? Haya, soma Biblia, jifunze kwa Daudi. Ya tatu ndio
Tunaruka 12.
11 mpaka 12.
11 hadi 12.
Ndio.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako,
Lakini sasa timizeni kule kutenda
ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mukawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo.
mlivyotaka, vivyo hivyo Ndio, si kwa kadiri. 12 Kabisa.
12. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo.
Ndio, si kwa kadiri ya asivyokuwa navyo.
Amina.
Amen. Mungu awabariki kwa leo. Nasema Mungu awabariki kwa leo. Simama tuombe Mungu, nikwambie jinsi tutaomba. Tutaomba juu ya mahitaji mawili. Amen. Tutaomba juu ya vitu hivi viwili. Kitu ya kwanza, tutaambia Mungu asante kwa kunileta nyumbani mwako. Hamsikii kushukuru pamoja na mimi kabisa. Kisha nakwambia ya pili tutafanya. Tuambie kwanza Mungu asante kuona na mimi nilitaka Mungu. Shukuru basi, twende kwa maombi. Utukuzwe Mungu Baba. Utukuzwe Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo. Utukuzwe Yesu.
Sifa kwako Yesu, sifa kwako Baba, sifa kwako Jehova. Usifiwe kutuleta nyumbani mwako, utukuzwe kutuleta nyumbani mwako Baba. Mimi ni nani hata uniitikie kukanyaga nyumbani mwako? Umenifanya zizi lako, umenifanya kondoo yako, umesaidia huyu baba na mama, kaka na dada wa hapa Salem kwamba okoke nawe mwana wako katika hii nyumba ambamo unatutakia mema, unatutarishia mema, na tunajua neema ya leo itatusindikiza. Tunajua neno ulilolisema leo juu ya nyumba yako litakuwa letu. Ninalifanya lake, nafanya neno ulioisema leo, miujiza ulioipanga leo, jibu ulizozitayarisha leo juu ya wana wako wenye kuingia nyumbani mwako. Oh, tunairizisha, tunairizisha, tunairizisha hawa wana wako. Lisifiwe jina lako katika jina la Yesu, amen. Kuko kazi napatia mashemasi kidogo waje hapa. Tutaimba hii aya yake ya mwisho tu ya wimbo wa namba 78. Bwana Yesu nifunze kutumikia vema nyumbani mwako wakati unaobakia wa mwendo wangu duniani. Patia kila mtu hii envelope, nitamwambia hitaji gani atatia ndani. Juu naombea mahitaji ya wote pamoja na ama kuhani. Lakini sitakuwa kidogo. Sitakwambia nini utaandika ndani. E Bwana Yesu niache mimi wa kwanza. Kutumikia wewe wakati ubaki yote na mwendo wangu fanya haraka mashemasi. Wakati ubaki yote na mwendo wangu dunia. E Bwana, Bwana Yesu, unifunze ya wewe wakati ubaki yote na mwendo wangu dunia. Wakati ubaki yote Funga tu macho yako, funga tu macho yako, shika ile bahasha yako ulionayo.
Sifa kwako Yesu. Haleluya.
Hii itakuwa ni alama ya kushika mahitaji yote uliambia Mungu juu ya hii mkutano. Itakuwa jambo ya kwanza, na jambo ya pili nitakwambia. Mwambie Mungu, ninakusanya mahitaji yangu yote. Amen.
Amen.
Ndani ya bahasha hii, na kisha tutainua, mwambia uisome kama vile ulisoma barua ya Hezekia katika nyumba yako. Amen.
Amen.
Kuna mtu anasikia mimi nasema hitaji ile ambayo unajua ni ya miaka, ni nzito, ni ya ajabu, hapana hitaji rejareja. Pia kutafakari uiwaze ni ipi, tutakamilisha. Taja kwa jina yale mahitaji yako na mwambie Baba uisome. Ambia Baba soma. Yesu tukuzwe. Haja za mioyo ya wana wako, haja za mioyo ya wana wako, haja za mioyo ya wana wako. Soma Baba, soma Yesu, soma Jehova, soma Tuchunge kimya, tumuulize baba mchungaji kama kuhani wetu asogeze ile yenye umeandikisha ile bahasha.
Baba wetu uliye mbinguni, tunakutukuza mara tena.
Haleluya.
Tunakuinulia mahitaji ya wana wako humu kanisani. Unajua hitaji la kila mmoja kwa upekee.
Haleluya.
Baba, tunawainua wote sawa sawa na mahitaji ya wana wako.
Haleluya.
Wewe utendaye mambo makuu kuliko mawazo yetu, makuu kuliko hata ile tuliyoomba.
Haleluya. Sifa kwako Baba. Sifa kwako Baba. Haleluya.
Timizia wana wako waone majibu kwa mahitaji walio nayo, na jina lako litukuzwe kupitia majibu mazuri ambayo utakayowaletea wana wako.
Haleluya. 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 Ambayo utatupa. Ndiyo Baba, maana utaifanya, utafanya, utaifanya Baba.
Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Baba, kwa sababu tunakujua wewe tuliyekuamini. Unafanya makuu zaidi ya mawazo yetu, unafanya makuu zaidi ya maombi yetu.
Haleluya. Ndiyo Baba. Haleluya.
Hivi Baba, timizia kila mmoja sawa sawa na hitaji lake, ili jina lako litukuzwe.
Kweli Baba. Haleluya. Ndiyo Baba.
Tunakuinulia mahitaji ya wana wako sawa hivi wanainua bahasha ambazo wanakuwa nazo mikononi.
Haleluya. Katika jina la Yesu.
Mungu awatimizie mahitaji walio nayo, na tunahitaji kila mmoja kutukuze kwa mambo ya ajabu utakayotufanyia.
Haleluya. Ndiyo Baba. Katika jina la Yesu.
Tunakuomba kwa sababu tunakuamini.
Kwa jina la Yesu.
Sio mara ya kwanza umetuletea majibu mazuri kwa mahitaji tuliyokuwa nayo, na tunaamini tena utafanya zaidi, kwa sababu wewe uliyekuwa nasi jana uko nasi leo na utaendelea kuwa nasi maisha yetu yote.
Haleluya. Kila leo unatutendea. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Mungu, asante kwa hilo utafanya mara tena.
Wewe ni Ebeneza.
Jina lako litukuzwe kwa ile utatimiza.
Katika jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Kwa muda wote tutakuwa pamoja. Usiona sawa ile bahasha. Amen. Utaileta tena kesho, nitakwambia kazi ya pili. Na mimi yangu iko hapa. Mungu awabariki. Kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Bwana Yesu asifiwe. Tumchapie makofi makubwa za furaha basi. Tufanye kwa furaha tafadhali, makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Amen.